Ile wanafanya namna hii. Yaani umeongea vizuri mtangazaji. Msimamo wangu mimi naamini bado mechi tatu tu.
Mechi tatu zimebaki
Tatu tu tuzimaki tunatangaza ubingwa.
kabisa.
Hakuna timu itaanza kapikia hizi pointi ambazo zimebakia sasa hivi tukifunga mechi tatu. Ambazo sio kama hatuna wasiwasi. Anayekuja mbele yetu lazima kilio, apate kilio. Awe Simba, awe Azam, awe nani. Tumeshagaragaza wote hao. Nani amebaki? Labda watuletee Man City huko ndio tunaweza tukacheza nao.
Yaani Yanga kucheza na Man City.
Tunatoka draw. Draw wala wafungi ni draw. Hamna.
Kampiga mtu jana, kampiga mtu goli 4 jana.
Piga sita kwa Yanga hii mbele ya Mayele, Dr. Ucho gurudoza lile. Bangala liko pale, Juma Shabani liko pale, Diarra na daka risasi, Abu Sharik na daka mshale. Baba yake Diarra na daka risasi.
Eh?
Sasa mniambie mpira utapita wapi golini? Mimi nakwambia mechi ya
Magoli 4 waliofungwa mpira umepita.
na magoli manne.
Yanga waliofungwa mpira umepita.
Lini hiyo?
Yanga wamefunga magoli mangapi?
Na timu gani?
Msimu huu wamefunga magoli mangapi?
Kwa msimu huu ya kufungwa ni machache. So ngoja nikwambie.
Mangapi?
Ngoja nikwambie Yanga inaongoza.
Wamefunga magoli mangapi?
Mimi kwa mpaka ni kariri kidogo.
Ya Yanga. Yamepita wapi kama hao magoli wanataka mishale na risasi?
Aha, unajua saa nyingine anaona kwamba ni afadhali hata kidogo hata mrizike
Kwa wao walikuwa wanaachia
wanaachia kwa kuridhika kwa sababu tunajua tunajiamini asilimia, unajua asilimia ni 100. Sisi tunajiamini asilimia 120 kuwa timu yoyote utakayokutana nayo hakuna kupoteza mechi hata moja. Watafunga lakini mechi hatupotezi. Kwa hiyo Simba wao, mimi nakwambia tukicheza na Simba sasa hivi, Diarra GG Diarra ile nadaka risasi ile. Mtoto wake nani Abu Sherik nadaka mishale, babake Diarra nadaka nani risasi. Diarra amesema mimi naomba mechi yangu na Simba tunaweza kukutana kwenye shirikisho huko. Naomba niwepo golini, awepo Dr. Ucho Gurudoza lile na Bangala. Wachezaji watatu tu tucheze na wachezaji 11 na Simba tunawapiga.
Lakini kwa swala la ubingwa kwa sasa, hebu watu waache.
kwamba Yanga mabingwa tayari.
Nadhani baada ya mechi 5 6 urudi hapa tufanye hesabu, tutakuwa tuna mechi 10 hapa na ushare ambazo tunacheza cheza tu nyumbani, hatusafiri, hali ya hewa tunaitawala, nchi tunaitawala. Naomba mtutakie radhi pale mtu anaposema Yanga hawi bingwa, basi ana sababu ambazo aje tukae mezani tuzijadili.
Ha?
Yeah.
Kweli?
Huo ni uhakika, una swali.
Kwani ubovu wa Simba uko wapi?
Simba sio mbovu, mipango.
Mipango ya kununua mechi?
Mipango. Hapana. Swala la mechi hizi ni zihaka huwa zinafanywa na mashabiki. Hakuna na shuhuda ya kwamba Simba ananua mechi, Yanga ananua mechi, hapana. Mipango. Tunapozungumzia mipango, Simba dirisha dogo, usajili waliofanya haukuwa na tija kwenye ligi. Haukuwa na tija kwenye ligi. Wachezaji wa Simba umri umeenda. Dakika 90 hawawezi kuzikimbiza zikaperform kwa 100%. Simba akupe 60, 45, 50, baada ya hapo kama timu inakimbiza kama Geita, Simba wanapotea. Kwa Yanga watoto wadogo miaka 19, 21, mapafu nini hivyo.